Naitwa Abdurahmani Ali Mukhtari, ni mkurugenzi Baraza la Mji Kaskazini B. Kuhusu swala la adhabu ya papo kwa papo, hili limekuja kutokana na mazingira mengi ya kuimarisha utendaji, lakini vile vile kudhibiti baadhi ya mambo ambayo kwa njia moja au nyingine yanaathiri jamii, ikiwemo mambo ya uchafu, mambo ya ukiukwaji wa kisheria. Sasa kusema ukweli, hizi adhabu kutokana na ujaji wake na utumikaji wake, sisi kama ni viongozi katika upande wetu inabidi tunafanya jitihada mbalimbali, kwanza kuhakikisha kwamba wananchi tunawapa uelewa na njia mbalimbali ambazo tunazitumia katika mazingira hayo ambayo tumeshazianza, kwanza kuhakikisha kwamba waheshimiwa masheha na wao wenyewe kuweza kuambia na kuwafahamisha, kwa sababu wao ni sehemu ya jamii na wanahusika moja kwa moja katika shehia. Lakini vile vile na sisi wenyewe kupitia kamati mbalimbali, kila sehemu ambazo tunakuwa tunaenda, zile sehemu ambazo husika tunatarajia hizi adhabu kuweza kufanya kazi, kuweza kuwapa kwanza elimu, kuwafahamisha na vile vile kufanya njia mbalimbali za media ikiwemo kutoa slogan zile katika sehemu husika, tukaandika. Na baada ya hapo na kuhisi kwamba watendaji wengi tayari zile taarifa wameshazipata, na kutokana kwamba serikali kwa jitihada zake mbalimbali ambazo amefanya kutuwekea sisi mahakama katika haya mabaraza, manake kwamba tayari tutaweza kufanya kazi rasmi, na yoyote ambaye ataweza kukiuka itabidi sasa sheria ichukue mkondo wake, baada ya kuhisi kwamba ile elimu amepata na nini mikakati ya serikali katika kuhakikisha kwamba hizo adhabu za papo kwa papo zinafanya kazi na tunazisimamia ipaswavyo, kwa lengo ya kuepusha baadhi ya changamoto kama hizo za uharibifu na mambo mengine wa uvunjaji wa kisheria. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa la msingi. Kikweli utekelezaji wake, mimi tangu kuja hapa kusema kweli bajeti ilikuwa ni ndogo sana ambayo imewekwa waheshimiwa madiwani, ilikuwa ni milioni 3 waliwekewa. Lakini tukaona kwamba kwa milioni 3 kwa kila wadi hatuwezi kufanya kitu. Kwa hiyo tukafanya jitihada kwanza kuhakikisha kwamba tunapata mapato katika baraza yetu, na baada ya kuongezeka mapato kwa mara hii rasmi tumeshawatengea waheshimiwa madiwani kwa kila wadi milioni 10 10, na taratibu zimeshafanyika kwa kushirikiana na shehia na kamati zilizoundwa za shehia na zawadi zenyewe, na wananchi wenyewe wameshaibua miradi mbalimbali ikiwemo maji, uzio wa skuli na sehemu nyingine baadhi ya madaraja ambayo kosti zake sio kubwa, ili kuweza kwamba kuona sisi tunashirikisha vipi na ile miradi inafanya kazi ipaswavyo. Kwa hiyo tuko katika hatua, na katika wadi 7 sisi ziko milioni 70 kamili, na tayari waheshimiwa wameshaanza hizo process na zitaanza kutumika katika maendeleo ya wadi au kuchochea maendeleo ya wadi katika maeneo yao. Kwa hiyo hilo tumeshalifanya na process zinaendelea na tuko katika hatua nzuri. Kikweli sisi tumejipanga kwanza tuna operation za kila wiki kuna operation maalumu ya kufanya usafi maeneo tofauti, lakini isitoshe mbali na hizo operation, tukishafika sehemu husika tunatoa hizo elimu kuhisi kwamba wananchi na wao wanatunza mazingira ipaswavyo, na hususan tumepa priority zaidi mote, lakini zaidi maeneo ya fukwe ikiwemo kule Kiwengwa tunafanya jitihada hizo, na vile vile maeneo ya Mangapwani na sehemu nyingine, na tumefanya utaratibu, kuna vibati vingi sana kuhakikisha kwamba kila wilaya sehemu ambazo zitakuwa hazihusiki kuweza kuweka zile slogan ya kuweka vibati vinaonyesha kwamba sehemu hiyo haitakiwi kutupwa taka na mambo mengine. Na isitoshe vile vile tuna kamati ya mazingira katika kamati za waheshimiwa madiwani ambazo hizo kila baada ya miezi mitatu kila kota zinatoka maeneo mbalimbali, na wakifika wanatoa elimu na kutoa ushauri na saha juu ya mazingira hayo, kuhakikisha kwamba mazingira katika maeneo ya fukwe na maeneo mengine yanatekelezwa ipasavyo na wanajitahidi kusimamia katika mazingira haya. Kiukweli mikakati mbalimbali ambayo tunaifanya, lakini bila shaka huwezi kufanya kazi peke yako. Lakini mimi kama ni mkurugenzi nimejitahidi kwanza kuwatafuta wakuu wangu wa vitengo, kushirikiana na wafanyakazi wote kuhakikisha kwamba kila mmoja anawajibika ipaswavyo na mimi mwenyewe kuwajibika ipaswavyo, na kushirikiana na wilaya na mkoa vile vile kuhakikisha kwamba tunafanya priority mbalimbali na kuibua miradi mbalimbali na kuandika baadhi ya proposal na kutumia fursa za investment kutokana na watu mbalimbali ikiwezekana donors na wengine, kuhakikisha kwamba Katika eneo letu kama baraza la mji tunakuwa kimapato, lakini vile vile tunakuwa kimaendeleo na kusimamia baadhi ya fedha ambazo kwa njia moja au nyingine kidogo huleta utata, ikiwemo fedha za rasilimali zisizorejesheka kama mchanga, uingaji wake moja kwa moja na kwa kidogo wakati mwingine unakuwa na tabu, au inawezekana kwamba kwa mfano kama sisi tunapata kila tani moja shilingi 7,000, yetu sisi ritani ni shilingi 1,000, lakini kusema kweli hatuipati yote. Nayo kwa njia moja au nyingine inakuwa inaleta changamoto, kwa sababu bajeti yetu tunakuwa tumekisia zile pesa tunazipata, lakini hatuzipati ipaswavyo, na kuna jitihada mbalimbali ambazo tunazifanya kushirikiana na mkoa vile vile kuhakikisha kwamba njia gani ya sahihi ile ritani yetu kama ni shilingi 1,000 kuweza kuipata, tukapata pesa ya yenye kutosha ili na sisi tukaweza kukuza mapato yetu. Na ni kweli jambo hili linaendelea, na kwetu Kaskazini B watu wengi wamejishughulisha na masuala ya uvuvi na mambo mengine, kama ni sera Mheshimiwa Rais ya uchumi wa bluu wameipokea ipaswavyo. Kwa hiyo na sisi tutahakikisha kwamba hatumwangushi, tunasimamia ipaswavyo na wote wananufaika katika masuala ya madagaa, uuzaji wa madagaa na uanikaji na masuala mengine ya mwani na mambo mengine yanayohusiana na uchumi wa bluu. Kwa hiyo vikundi viko vingi na vinakwenda uzuri na wengi wameshajihishwa, na kwa taarifa mpaka sasa hivi takriban watu 500 ambao wamepata zile sifa za kupewa mikopo na wengine wanaendelea. Kwa hiyo hili linakwenda uzuri na tunajitahidi kuhakikisha kwamba malengo ya serikali lakini vile vile na wao wananchi kiujumla kuweza kuwasaidia na kufikia maendeleo endelevu ya kiuchumi na ya kijamii.